Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Ndiyo, leo ni Disemba 3, 2019, mwaka unazidi kuyoyoma namna hiyo. Kama hujafanikisha mipango yako ama ndoto zako, basi endelea kulala. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuangalia michuano ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation. Draw ya mzunguko wa tatu wa michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation inatarajiwa kufanyika kesho katika ofisi za Azam Media Tabata jijini Dar es Salaam, ambapo jumla ya timu 64 zitashiriki katika tukio hilo. Akizungumzia draw hiyo, ofisa mashindano wa TFF Baraka Kizuguto amesema mzunguko huu utahusisha klabu 20 za ligi kuu na 24 za ligi daraja la kwanza, huku nyingine zikitokea katika ngazi ya chini.
Kesho siku ya Jumatano Disemba 4 majira saa 8 kamili mchana itachezeshwa draw mubashara moja kwa moja katika studio za Azam zilizopo Tabata Lelini, ikiwa ni draw kwa ajili ya raundi ya tatu ambayo inashirikisha timu 64 katika kombe la shirikisho almaarufu kama Azam Sports Federation Cup. Hatua hii raundi ya tatu inashirikisha timu 20 kutoka ligi kuu ya Tanzania bara, inashirikisha timu 24 kutoka ligi daraja la kwanza na timu zingine ni washindi wa raundi iliyopita timu 20 ikiwemo timu za ligi daraja la pili, timu mabingwa wa mikoa RSL pamoja na timu ambayo walikuwa mabingwa kuanzia ngazi ya FA. Kwa hiyo tunaweza kuona katika mchakato unaofanyika kesho tuna timu 20 kutoka ligi kuu ambazo zinaanza raundi hiyo, timu 24 za ligi daraja la kwanza, tuna timu 14 zimefuzu kutoka ligi daraja la pili, tuna timu tatu kutoka ligi ya mabingwa wa mikoa RSL na tuna timu tatu ambazo zimeanzia ngazi ya chini kabisa FA mkoa.
Katika hatua nyingine, Kizuguto amesema ameridhishwa na mwenendo wa mashindano hayo.
Kwa kweli sisi mashindano ya mafanikio, timu zaidi ya 118 zinashiriki mashindano haya mpaka sasa. Sasa tunaenda katika hatua nyingine ambayo inajumuisha tena timu kubwa zaidi katika mfumo, katika ukanda wa ligi yetu ya nchini Tanzania ambayo inabeba taswira kabisa kubwa ya mpira wa nchi hii, ambapo sasa wataenda kukutana tuona nani anajua anakutana na nani. Na uzuri wa FA, yeyote anacheza na yeyote na huwa haina mkubwa wala mdogo.
Ya soka ya Tanzania bara Kilimanjaro Stars leo hii ikiwa ni siku ya pili imeendelea na mazoezi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ikijiandaa na michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup itakayofanyika huko Kampala kuanzia Disemba 7 mwaka huu. Taarifa zaidi na Crispin Hauli.
Naam, ni siku ya pili ya mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania bara, tunazungumzia hivyo the Kilimanjaro Stars wakiendelea kujifua kwa ajili ya michuano mikubwa kabisa ya Senior Challenge Cup itakayofanyika kule nchini Uganda, na tayari wako katika uwanja wa Taifa wakifanya mazoezi, ikiwa ni mwendelezo wa mazoezi ya kujiandaa na michuano hiyo mikubwa kabisa, huku ikijulikana kwamba tutakata utepe dhidi ya ndugu zetu Zanzibar Heroes katika mchezo ambao utachezwa huko Uganda. Na tunaye hapa afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo atuambie hali ikoje, na tayari namuona kocha Zuberi Katwila hapa, utatujuza pengine benchi la ufundi inazidi kuongezewa ukubwa.
Mazoezi yalianza jana, yanaendelea kuelekea kwenye CECAFA Senior ambayo itafanyika pale Uganda. Na swali hilo ambalo umeliuliza kuhusiana na kocha Zuberi Katwila ni utaratibu tu wa TFF, utaratibu mzuri wa kuweza kuendelea kuwafanya makocha kuweza kuongeza uzoefu na vitu kama hivyo. Kama tunavyofahamu kwamba Zuberi Katwila ni kocha wa timu ya under 20. Kwa hiyo mara kadhaa wachezaji pia wa under 20 wamekuwa wakipandishwa. Kwa hiyo ni kocha ambaye amekuja pia kwenye national team kwa maana ya Tanzania bara kuendelea kupata uzoefu na akiwa anasaidiana na makocha waliopo, timu ambayo inaongozwa na Juma Mgunda katika mashindano haya ya CECAFA Senior. Walimu wameweza kuita wachezaji ambao wanaamini kwa namna moja ama nyingine wanakidhi mahitaji yao ya kiufundi. Kwa hiyo hilo ndo jambo kubwa, na wachezaji wameripoti isipokuwa baadhi ya wachezaji ambao wanacheza nje. Leo tumempokea mchezaji David Kisu ambaye anacheza Gor Mahia ambaye ameingia asubuhi leo na ameshiriki pia kwenye mazoezi ya asubuhi. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwapokea pia wachezaji wengine ambao wanacheza nje.
Hayo ni machache kati ya mengi ambayo mtakuja kuyapata kupitia Azam TV pamoja na UFM kuhusiana na swala zima la maendeleo ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Tanzania Bara tunazungumza hivyo, the Kilimanjaro Stars ikiendelea na maandalizi mazito tayari kwa ajili ya kwenda kunyakua kikombe kule Uganda, kikombe cha Challenge. Kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ni mwana michezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Timu ya taifa ya soka ya wanawake Tanzania Bara chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Queens inatarajiwa kuondoka nchini Disemba 7 kwenda Uganda kwa ajili ya kushiriki michuano ya CECAFA itakayoanza Disemba 9 mwaka huu. Akizungumza na Mshikemshike Viwanjani, kocha mkuu wa timu hiyo Bakari Shime amesema mpaka sasa timu hiyo iko vizuri na wapo tayari kwa ajili ya mashindano hayo.
Morali iko juu sana, morali iko juu sana na haswa tukitaraji ama vijana wakitaraji kwenda kujaribu kufuta makosa yaliyojitokeza kwenye senior team, kwa sababu wao walikuwa ni kitu kimoja, ni timu moja. Kwa hiyo walishiriki kwenye kila hali tangu maandalizi na wanajua dada zao walikuwa wanakosea wapi na walikuwa wanapatia wapi kulingana na maelekezo ambayo tukipeana. Kwa hiyo kazi yao ya kwanza ni kuhakikisha wanakwenda kufuta kasoro ambazo zilijitokeza kupitia mashindano ya dada zao, lakini pia kuwafuta machozi Tanzania kwa sababu walitamani timu iweze kuwa bingwa na hatukuwa mabingwa. Kwa hiyo kuchukua ubingwa huu maana yake ni kwamba kutarudisha imani na furaha ya Watanzania.
Shirikisho la soka visiwani Zanzibar limeandaa mchezo wa hisani kati ya Azam FC na Mtibwa Sugar ili kuenzi mchango wa kiungo aliyewahi kuzichezea timu hizo marehemu Ibrahim Jeba utakaopigwa Disemba 9 kwenye uwanja wa Amani visiwani humo. Mvula Hassan ana taarifa kamili.
Marehemu Jeba enzi za uhai wake aliwahi kucheza kwa mafanikio katika klabu zote mbili, hivyo suala hili limewafanya viongozi wakuu wa timu hizi kukubali kucheza pambano la kumkumbuka nyota huyo.
Sisi kama Azam FC tumelipokea na tuko tayari kwenda kucheza mechi hiyo ili kupata fedha za kuweza kumchangia familia yake na ndugu zake wote kwa ujumla. Kwa sisi tumeridhia na tumekubaliana hapa tayari.
Kwa hiyo tumesema tucheze mechi ya kuweza kumbukumbu, lakini pia kupata chochote ili kuweza kuchangia familia ambayo inahitaji msaada. Marehemu Jeba amecheza timu zote mbili, amekulia of course Azam na amecheza Mtibwa. Alikuwa ni mchezaji mmoja wapo katika wachezaji ambao walikuwa na vipaji vikubwa, na kama si maradhi na hatimaye mauti kumkuta mapema, ni mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha kila dalili ya kuweza kufika mbali katika karia yake ya mpira, lakini bahati mbaya maradhi yamekatisha safari yake mapema. Na sisi kama wadau tunaona tuna wajibu wa kuweza kufanya chochote kwa ajili yake.
Kwa upande wake, katibu wa bodi ya ligi kuu Zanzibar, Hussein Ahmada, amesema wamechagua tarehe 9 ili kumwenzi vizuri marehemu Ibrahim pamoja na tukio la kumbukumbu ya uhuru wa Tanganyika.
Unajua, tumejaribu kupanga siku ambazo tunahisi zitakuwa ni bora zaidi, na kwa sababu kama utaangalia tunataka tucheze kwa haraka iwezekanavyo, lakini pia si kwa harakisha kiasi kwamba kuharibu kila kitu. Lakini pia kama utaangalia ratiba sasa hivi ligi imesimama, kwa hiyo siku za kuangalia zilikuwa za hapa za katikati. Kwa hiyo tukaona ni ipi katika hapa, tukaona bora zaidi ni siku ya uhuru wa Tanzania bara pia, kwa sababu upande mmoja utakuwa ni mchezo wa kuweza kufanya hiyo raising fund kwa ajili ya marehemu, lakini pia kuweza adhimisha pia siku ya uhuru wa Tanzania.
Katika hatua nyingine, ofisa habari wa Azam FC ametolea ufafanuzi kuhusu jezi zitakazotumika siku hiyo.
Tunatarajia kutakuwa na jezi maalum ambazo zitatengenezwa na zitauzwa kabla ya mchezo labda siku 3 au 2, zitauzwa pale Zanzibar, na tunajitahidi jezi tuweze kuuza kwa reasonable price, kila mtu aweze kununua. Jezi ya Mtibwa itaandikwa Jeba mgongoni, jezi ya Azamu itaandikwa Jeba mgongoni.
Mbali na kumwenzi Jeba, mchezo huu utatumika kama sehemu ya maandalizi kwa klabu zote mbili, kwani kipindi hiki ligi kuu ya Vodacom imesimama ili kupisha mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup yanayotarajia kuanza Desemba 7 nchini Uganda. Mvula Hassan, Azam Sports, Dar es Salaam.
Baraza la Michezo la Taifa BMT limefungia mbio za kimataifa za Kigamboni kwa muda wa mwaka mmoja kutokana na kukiuka kanuni na sheria za uendeshaji wa marathon. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo Dar es Salaam, katibu mkuu wa BMT Neema Msita amesema mwandaaji wa mbio hizo anatakiwa kuhakikisha anakamilisha kulipa zawadi zote kwa washindi waliopatikana kabla ya Disemba 12.
Mbio International Marathon ilikuwa na malalamiko mengi mengi ya kutokufuata kanuni, taratibu na sheria zilizopo za kuendesha marathon. Hivyo malalamiko haya yamekuwa mengi, yametufikia. Tumekaa kikao cha pamoja kati ya sisi waandaaji wenyewe wa Kigamboni Marathon pamoja na chama cha riadha, tumelidadavua na idara ya maendeleo ya michezo, tumekuja na maamuzi hayo kwamba hawataruhusiwa kuendesha mbio hizo kwa muda wa mwaka mmoja, wajipange kwanza, na kisha baada ya kujipanga kwao watatakiwa wajiridhishe kwetu sisi kwamba sasa wametosha, wanaweza wakafanya mbio hizo.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea. Huko Tanga, mashindano ya mbio za magari ya East Africa Safari Classic leo yameingia katika siku nyingine ya ushindani. Mwenzetu Captain Michael Malue kutoka Tanga anakuja na taarifa ifuatayo.
Siku ya sita ya mashindano ya East Africa Safari Classic ambapo tumeweza kushuhudia section tatu kwa siku hii ya leo. Section ya kwanza ilikuwa ni Old Korogwe kwenda kutokea Maguzoni, na section ya pili ilikuwa ni ya Mkanyageni kwenda kutokea Amboni, na section ya tatu ilikuwa ni ile ya Nzimwe ambapo tumeweza kushuhudia pale kilomita 58 magari yalikuwa yakionyeshana kazi vilivyo. Katika stage ile ya kwanza ya Old Korogwe kwenda kutokea Maguzoni tumeweza kuona dereva Tajvi Rai akipata matatizo, lakini teammate wake Baldev Chaga akifanikiwa kumvuta na kuweza kumtoa ndani ya stage. Vinginevyo ilikuwa ndio shughuli imeishia hapo. Na hapa sasa tuko Service Park ambapo madereva wamerudi baada ya kumaliza stage hizo, na hebu tuende tukawasikilize wanasemaje baada ya siku ya leo katika stage tatu ambazo zimefanyika siku ya leo.
No, we were coming down. I mean, we did the early bit of the stage quite well, and then we coming down a brow, and there's a bit of a blind ditch on the right side, and I guess my wheel was too far to the right and smacked it, and so we lost the wheel. Then had to drive out of the stage with three wheels. Yeah, Boldy helped to tow us out, I think the last 10 Ks because the engine was overheating.
It's been a very difficult day for me mentally because before today I had only done 5 competitive stages, whilst everyone else had managed to rack up a few more. So they're more into the rhythm, the more the groove, and they've found a pace to stick at. And I really was trying to find that today. And I think now after the last stage, I think I know where we kind of stand. So.
And we ran first on the road for the whole day, so that was tough because there was the helicopter flying on top of us on the first stage. So the locals didn't hear us coming, and they were standing in the middle of the road looking at the helicopter. So we had really tough conditions. We had a lot of motorcycles, a lot of tuk-tuks, some chickens.
I would say the second stage was really quite quick. That was quite nice. I definitely enjoyed that. There's a lot of waiting today, unfortunately. I think we were running a little ahead of the rally clock, but otherwise it was pretty good.
Kwa overall mpaka sasa anayeongoza ni Chris Rosenberg ambaye tunaweza kuona ametumia karibu masaa 8 na tofauti ya sekunde 41 nyuma yake tunaweza tukamwona dereva mzee wetu mzee Stig Blomqvist ndio anafuatia katika nafasi hiyo ya pili. Kesho ni siku nyingine ambapo tutaingia katika siku ya saba. Magari yataondoka katika jiji la Tanga kuelekea nchini Kenya kwa kupitia njia ya Mkanyageni kwenda kutokea Old Korogwe, alafu itaingia Mkomazi kwenda kutokea Same kilomita 91, alafu baada ya hapo wataingia Buto Kwenda kutokea Mwanga section ya kilomita 74. Baada ya hapo ataelekea Olili kuvuka mpaka kuelekea nchini Kenya katika mji wa Voi, ambapo kule sasa magari yatacheza siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa yatakuwa yakielekea Mombasa, ambapo ndipo mashindano haya yatakwenda kumalizikia. Nikiripoti katika viwanja hivi vya shule ya Popatlal jijini Tanga, naitwa Captain Mike Malue wa Azam Sports.
Kula vumbi hiyo. Mchambuzi wa soka na mchezaji wa zamani wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Ali Mayai Tembele pamoja na msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kwa pamoja wametoa mafunzo ya muda mfupi kwa wachezaji na viongozi wa timu ya TMA Stars ambayo kwa sasa inashiriki ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anaripoti zaidi.
Msisitizo mkubwa kwenye mafunzo hayo ni kwa timu za soka katika ngazi zote kuunda programu maalum itakayoonyesha mwelekeo wa klabu, lakini muhimu zaidi kuimarisha miundombinu ya soka la vijana.
Ukiweka malengo angalau ya miaka 3, miaka 4, miaka 5, ni rahisi zaidi kuweza kujipima kuliko ukiweka malengo ya mwaka mmoja wa miaka 2. Kwa sababu ukiweka malengo ya miaka 3 ama miaka 5, ukifika msimu wa kwanza ukimalizika, ni rahisi zaidi kuweza kujitathmini kwamba yale malengo ambayo tuliyaweka msimu uliopita tunatakiwa tufanye nini ili turekebishe.
Tumeona namna ambavyo tulivyoweza kusoma nyuso za wachezaji wakati tunazungumza nao, kuwapa tumaini, kuwaelimisha na kuwajulisha yanayoendelea katika sekta yetu ya mpira wa miguu.
Katika hatua nyingine, uongozi wa chuo cha kijeshi Monduli umefanya hafla fupi ya kuipongeza timu ya TMA Stars kwa kuibuka na ubingwa wa soka wilaya ya Monduli kwa mwaka 2019.
Tukio la leo hili lilikuwa ni tukio la kwanza kuipongeza timu yetu kwa sababu imefanya vizuri na sasa tunaingia kwenye ligi ya mkoa. Lakini la msingi zaidi kwa sisi wanajeshi, michezo ni sehemu ya kazi yetu.
Leo tulikuwa na hamasa ya kuwahamasisha wadau wa mpira katika mkoa wa Arusha pamoja na wilaya ya Monduli kwa ajili ya kuipa sapoti timu yetu. Mnajua ni mpira ni gharama siku hizi.
TMA Stars itashuka dimbani Desemba 4 mwaka huu katika mchezo wake wa fainali ya sita bora ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Arusha ili kuusaka ubingwa wa mkoa huo. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Ramadhani Mvungi inatufikisha tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.